Anoga, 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 anoga.
Bwana Ubenza.
Safi safi.
Wako vizuri.
Wako vizuri.
Bana, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huu mchache haufanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Lakini kubwa zaidi nataka tutazame taarifa kutoka pale klabu ya Yanga ambapo taarifa za uhakika mno, Jonathan Ikangalombo inaonekana deal done katika timu ya Young Africans. Wewe ni mwanamichezo, unamfuatilia vizuri huyu Jonathan Ikangalombo kutoka AS Vita, winga teleza, na mechi ya Yanga na Mazembe alikuwepo pia, aliongozana na viongozi wa Yanga kwenda kushuhudia ule mchezo. Nataka tumtazame mchezaji wenyewe, alafu tutazame, je, ataongeza nini kwenye timu ya Yanga kwa jinsi ambavyo tunaiona chini ya Mwalimu Sead Ramovic.
Jonathan Ikangalombo huyu mchochea kuni.
Ndio.
Yani huyu ni mchochea kuni kwa Young Africans kwa sababu kwanza ni winga asilia.
Yes. Ndio.
Lakini winga huyu anashambulia sana half space ambayo Young Africans hawana winga mzuri anayeshambulia half space. Lakini vile vile ana sifa moja tunasema mguso wa mauaji kila touch.
Okay.
Ni winga ambaye anashambulia half space, ana uwezo mzuri wa kufunga. Shida yake kubwa yeye sio sprinter, kwamba yule ambaye anaweza karudi akanyang'anya mipira akapandisha timu akanyang'anya mpira. Maana yake Young Africans huyu watamtumia kwenye mapigo maalum. Mechi ambayo Young Africans wameshaichukua tempo ya mashambulizi.
Yes.
Jonathan Ikangalombo anakuja kuchochea kuni kwenye kutengeneza nafasi, kufunga na kuongeza kasi ya mchezo. Kwa sababu ndio uwezo wake mzuri.
Ndio.
Na faida nyingine ni winga asilia. Unajua Young Africans wanatumia mawinga tunasema wafanya doria, patrol flanks. Huyu kaingia huku Makina Maxi, Mzize, wale ni wawinga wafanya doria.
Ndio.
Winga mfanya doria patrol flanks kaingia huku, kachukua mpira kaenda huku. Na makocha wengi wanapenda mawinga wafanya doria kwa sababu wanataka kuweka usalama wa timu, kujilinda na kushambulia.
Ndio.
Lakini Young Africans sasa hivi kimuundo, kwa hii gusa achia twende na nidhamu ambayo imeweka Sead Ramovic, kuna wakati anahitaji winga asilia. Kwa sababu gani? Kuna aina ya mashambulizi anayofanya yeye, atumii fullbacks ambayo wana invert sana. Yeye atumia fullbacks ambao kuna wakati wanasimama kwenye touchline kusubiri zile counter attack zinazokuja kwao wazuie mipira.
Okay.
Sasa kwa mtindo wa kupress sana wa Young Africans, kama unakuwa na Jonathan kwenye eneo la mwisho, huyu ni mchochea kuni.
Okay.
Na sio kidogo, kwa sababu yeye ana uwezo wa kufunga vizuri, ana kasi nzuri ya kutengeneza mashambulizi, lakini mzuri sana kushambulia half space.
Yeah. Ndio.
Sasa kama game ambayo Young Africans wameichukua tempo, Jonathan anakuwa bora sana. Lakini watu wasimuone sana kama atakuwa na work rate kubwa ya kutafuta nje ya kuwa na mpira. Hicho ni kitu ambacho kwake sikitarajii sana.
Yes. Kwa jinsi ambavyo unamtazama sasa, hizo sifa ambazo umezichaja za mchezaji husika kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wachochea kuni sana, na mwalimu huyu wa Young Africans jinsi ambavyo anataka timu yake icheze, muda mwingi anasisitiza anataka wachezaji wake wawe kwenye utimamu wa asilimia 100. Anapata matokeo, lakini anakuambia bado anataka aone wachezaji wake wanacheza zaidi ya kile ambacho wanakicheza na wanakipata uwanjani. Sajili hii inaweza ikawa ni miongoni mwa wale wachezaji ambao watakwenda kumpa asilimia 90 ya mwalimu anachokitaka ndani ya kikosi chake.
Sina shaka kama ataendana vizuri na mahitaji ya coach, kwa sababu mchezaji kama Jonathan ili umfaidi acheze eneo dogo.
Okay.
Yani umwende timu imfuate kwenye maeneo sahihi. Young Africans uwezo huo wanao wa kumfanya baadhi ya wachezaji wacheze eneo dogo.
Yeah. Ndio.
Sasa Jonathan kwa spidi yake kubwa acheze eneo dogo, awe rahisi kulifikia sanduku, watamnufaisha kanaye vikubwa. Lakini ukitaka kumfanya acheze eneo kubwa hana faida kubwa, sababu ni mchezaji ambaye anacheza kuanzia kwenye halfway line, mstari wa katikati wa kiwanja, ana madhara makubwa sana kwa opponent.
Yeah.
Nje ya hapo ukitaka kumleta kuja ku track back, yeye sio mchezaji ambaye ana sprint, anakimbia kilomita nyingi kwenye kusaka mpira na kuutumia mpira. Anaweza kusprint akiwa na mpira kwenda kwenye matukio. Sasa kwa sababu yeye sio good sprinter ambaye ana make a lot of runs kwenye kiwanja, huyu anaweza akaisaidia timu kama timu itamfuata kwenye sanduku. Kwa Young Africans sina shaka hivyo, kwa sababu ziko mechi ambao wao wanachukua mchezo. Sasa huyu atakuwa anamtumia kwenye nyakati maalum, ndio maana nikasema huyu ni mchochea kuni. Unajua mchochea kuni aanze mapema.
Yeah.
Moto ukiwaka unavokoza ndio unachochea kuni. Kwa huyu wanamleta kama mchochea kuni, mtu wa kuongeza tunaweza kusema creative spark kwenye attack, kuongeza ubunifu na kasi kwenye mashambulizi, kama aongeze cheche ya mashambulizi. Kwa kimtumia hivyo huyu anakuja kuwa mchochea kuni. Na huyu kukutana naye watu wajipange kabisa. Sasa sana kumtuma mwanaume aende dukani ama umtume mwanaume aende gengeni, atanunua vitu kwa gharama kubwa kuliko mkewe akienda. Kwa sababu kwa namna ambavyo namtazama Ikangalombo, yeye anaweza akafanya vitu maalum pindi ambapo timu inahitaji matukio hayo.
Ndio.
Ndicho ninachokitazama kutoka kwake. Kama Yanga Afrika utamtumia vizuri.
Ndio. Bana, ni usajili huo wa mchezaji kutoka Kongo pale katika timu ya AS Vita Club. Ziko vutani za hapa na pale. Ikumbukwe wakati anakuja kwenye ardhi ya Tanzania, Vita waliandika ya kwamba mchezaji huyo bado ni mchezaji wao na hawafahamu kwa sasa yuko wapi, ametoroka mazoezini, lakini akaibukia katika timu ya Yanga, baadaye akarejea tena AS Vita. Siku za hivi karibuni ameonekana Benjamin Mkapa Young Africans akicheza dhidi ya TP Englebert Mazembe, Kunguru hao kutoka pale Lubumbashi, na mchezo huu.
Ulitamatika kwa wenyeji wa mchezo Young Africans kupata ushindi wa mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri, mabao 3-1. Hakika mambo ni mazito kweli kweli. Namna hiyo ambapo umepata kusikia hapa Zuberi Mkalaboko akizungumza mengi mazuri juu ya nyota huyo ambaye hataifaidisha Young Africans kwenye mechi kadha wa kadha na pindi tu watakavyomtumia vile ambavyo anahitajika kutumika. Mengi ya kiufundi yamezungumka naye. Tutazame sasa kwa kumalizia klabu hii ya Young Africans ambayo kwa sasa inaonekana kama vile imejipata. Hapa kati kulikuwa na maneno mengi sana ya panda shuka, Yanga wanapoteana, Yanga wamekuwa hivi. Mechi za hivi karibuni kwenye ligi kuu, mechi tano ambazo ameziongoza mwalimu Ramovic ameshinda zote. Ligi ya mabingwa alianza kwa kuchechemea, alifufukia kwa Mazembe kule ugenini na nyumbani akaonyesha kwamba anaweza. Yanga wamejipata kwa asilimia ngapi? Na hili dirisha dogo nini hasa wafanye ili waendelee kuboresha kikosi zao na kiwe chema zaidi?
Kwanza Yanga wanacheza na kulazimisha ususe.
Okay.
Yanga Africans ukicheza nao wanakulazimisha ususe kwa sababu wametengeneza mfumo ambao wanafanya kitu kinaitwa high block.
Okay.
Wananyang'anya sana mipira kwenye sanduku la mpinzani kwa kuwazuia kuanza kupanga mashambulizi, kwa kuwazuia kuanza kutengeneza mashambulizi, kwa kuwazuia kuanza kushambulia.
Ndio. Okay.
Sasa huo ni mchezo wa kufanya lazima ususe. Lakini faida ya mchezo huu kwa sababu wanatumia wachezaji wanaokimbia sana.
Ususe, yes.
Nini ambacho nadhani wao Young Africans wanahitajika sasa hivi kuiboresha katika mfumo huu wanaokulazimisha lazima ususe ni kuongeza nguvu kwenye midfield. Young Africans bado hawana kiungo mkabaji mwingine mbadala wa Khalid Aucho ama anayeweza kuwa anamsaidia Khalid Aucho moja kwa moja.
Yes. Yeah.
Sio kiungo ambaye anakuja kucheza nyuma ya kivuli cha Khalid Aucho. Wapate kiungo mkabaji ambaye anamsaidia Khalid Aucho. Kwa sababu gani? Young Africans nje ya Khalid Aucho hawana uwezo mzuri sana kudictate midfield, kuweza kutawala kiungo, kwa sababu Khalid Aucho anaweza kupiga pressure pass. Ni mara chache sana au mara chache sana kumpata kiungo wa chini anayepiga pressure pass. Angalia namna ambavyo alikuwa anatengeneza nafasi kwenye mechi ya juzi.
Yeah.
Sasa kiungo kama Khalid Aucho hailindi timu kwa sababu ya kukaba peke yake.
Yes.
Anailinda timu kwa mitindo yake ya upigaji pasi. Viungo wa kisasa wakabaji huwaoni kwenye matukio ya kusukumana na watu. Unawaona wanaitawala midfield sio kwa kukabana na watu, wanaitawala midfield kwa kupiga pressure pass. Pressure pass ni zile pasi ambazo zinapunguza pressure kwa timu, zinaongeza pressure kwa wapinzani. Na wengi wanaweza kupiga pasi za ndani kwa usalama wa timu ili timu isipoteze mipira kirahisi. Sasa viungo wengi ambao tunawaona pale Young Africans wengi hawawezi kupiga pressure pass. Kwa mfano mbadala wa Khalid Aucho anatumika kama Mkude. Mkude hapigi pressure pass, Mkude anapiga square pass, pasi za kupanga timu na mashambulizi.
Okay.
Hawezi kupiga pasi za kuifanya timu ishambulie. Sasa pressure pass ni yule kiungo ambaye ni positive good passer, anapiga pressure pass, pasi za ndani zinazowapunguzia wapinzani kutoka kujilinda, kutoka kushambulia waje kujilinda. Maana yake wanapunguza nguvu kutoka kwenye sanduku lenu wanarudi kwao.
Kujilinda, okay.
Kutoka wapinzani kujilinda waje kushambulia, maana yake mnapanga mashambulizi. Sasa ni moja ya kitu ambacho Young Africans nadhani kwa energy ya Khalid Aucho, kasi yake ambayo unaiona ipo, anaendelea kuwepo kwenye timu Young Africans.
Ndio.
Moja ya eneo la kuliangalia ni kiungo mkabaji ambaye atakuwa na sifa hizi za Khalid Aucho za kupiga hizo pressure pass, kwa sababu Khalid anacheza single pivot. Unajua single pivot ni kiungo mkabaji mmoja mnayemwachia majukumu sehemu kubwa. Yeye anachokuwa anakifanya cha kwanza ni uwezo wa kudictate midfield.
Yeah.
Na midfield kuitawala sio kwa sababu ya kupambana kusukumana sukumana na watu kushoto kulia, ni uwezo wa kuwa na mpira kuifanya timu icheze kwa usahihi. Hicho ndio kitu ambacho nakiona. Lakini pili, wanahitaji kupata mshambuliaji mwingine halisi ambaye atakuwa mshindani zaidi ya Dube.
Okay.
Hilo ni eneo ambalo Young Africans kwa wanaliona. Lakini pili, kama wanamuongeza Jonathan na mshambuliaji mwingine halisi ambaye atakuwa na uwezo zaidi ya Dube kwenye timu yao, wanaweza kuwa na faraja kubwa.
Yeah.
Na tatu, eneo la mwisho ni kupata mlinzi mwenye uwezo wa kuwa na kasi zaidi ya Ibra Bacca.
Yes. Ibrahim Abdullah Bacca.
Baka, Ibrahim Abdullah Bacca ni mlinzi mzuri sana, namheshimu, ana uwezo mzuri sana.
Yeah. Very sure.
Ya sasa hivi kaanza kupunguza kasi ya mapambano ya one on one.
Okay.
Baka kasi ya mapambano ya one on one yanapungua. Ukiangalia yale matokeo ya Yanga kupoteza dhidi ya Azam ilikuwa ni kosa lake binafsi. Tulitazama mechi nyingine ambayo dhidi ya Lila Odoman ni kosa lake binafsi. Tena ni makosa ambayo akitafutwa yeye na washambuliaji amekuwa na mapungufu.
Yeah.
Sasa mechi zina mahitaji tofauti. Ziko mechi mapambano, watu wanatengeneza central attack, maana muda wote walinzi wanachezewa nearby, wana haja ya kuwa na mlinzi mwingine ambaye ni very mobile, very mobile, anaweza kutembea na watu kwenye vita, kucheza one on one, awe ni one on one king, kwa sababu Ibra Bacca hiyo kasi inapungua. Kinachombeba bwana mdogo Dickson, nafikiri umri wake na ile hali ya mapambano na kimo chake na kuchangamka sana.
Yes.
Bwana mkubwa one on one akikutana watu wenye pace, tumeanza kugundua anakabia mikono siku hizi.
Ndio.
Anavuta watu mabega, anavuta watu mabega.
La. Ndio.
Sasa lazima wapate mlinzi mwenye pace, alafu awe na big in big game experience, mzoefu mzuri, aisaidie timu kwenye mapambano, lakini wasilete mkandangano.
Ndio.
Wakileta mlinzi mkandangano ambaye atakuja Ibra Bacca atangulie, yeye asubiri, itakuwa hatari sana.
Okay. Bwana sawa, Zuberi huyo Mkaraboko amezungumza mengi na mazuri, lakini juu zaidi ambacho tumekizungumza ni sajili ya mwamba huyo Jonathan Ikangalombo ambaye inazungumzwa wakati wowote ule, utasikia welcome Young Africans au deal done ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Tusubiri kuona, je, atakwenda kuongeza nguvu kwenye hiko kikosi ama na yeye atakwenda kukalia mbao ndefu, ni swala la muda tu. Lakini pia Zuberi hapa amezungumza mengi na mazuri juu ya kikosi hicho cha Yanga, maeneo ambayo wanatakiwa waongeze nguvu, beki huku wakati kati. Ikumbukwe pia kuna taarifa ambazo zimeibuka ndani ya klabu ya Yanga, kuna beki kutoka nje ardhi ya Tanzania ambaye anatakiwa pia aje ongeze nguvu. Swala la kiungo pale mkabaji Osete ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kweli kweli, na yeye anatokea pale Kongo, ambaye huenda akaja pale kuwa mbadala wa Khalid Aucho. Vipi kuhusiana na mshambuliaji Young Africans? Taarifa za Lupia ndani ya Singida Black Stars kuja Young Africans bado zipo ama zimekufa? Endelea kuwa nasi sako kwa bako kikubwa, tutaendelea kukupa taarifa bora za michezo na burudani kila nyakati, zile ambazo zinatoka na sisi tutakupatia zenye ukweli na uhakika zaidi. Nikushukuru.